Bwana, mara baada ya mchezo wa jana kutamatika na wekundu wa Msimbazi Simba kulazimishwa sare dhidi ya Azam Football Club, tumempata mwamba GB 64. GB, kwema ndugu yangu?
Bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu?
Mambo yanakwenda.
Poleni sana bwana.
Tunashukuru, ni vitu vya kawaida kwenye mpira, na kwenye mpira siku zote lazima utapata sare, utashinda au utafanya nini? Utafungwa. Kikubwa ni kuwa na uvumilivu, tunakuwa na tolerance kwenye football, ni vitu vya kawaida sana.
Ni kama upo kinyonge sana mwamba. Hii tuseme kwamba hii sare ndio imekufanya uwe kiasi hiki?
Hapana, hapana, ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Sare ni kitu cha kawaida kwa sababu unapocheza na timu kama Azam, Azam ni timu kubwa. Azam ni timu kubwa, ni timu ambayo inashindania ubingwa. Ni timu ambayo imewekeza, lakini kikubwa tunachoangalia kwamba sisi tumevuna pointi 4, tumevuna pointi 3. Sawa eh? Mechi ya duru la kwanza, duru la pili tumetoka na sare kwa moja kwa moja tumevuna pointi 4, ambapo mwenzetu yeye ambaye title contender mwenzetu tunayegombania naye ubingwa, yeye amefungwa, hajavuna hata pointi moja kwa Azam, bado mechi ya duru la pili.
Ni kama baadhi ya mashabiki wa Simba wamekata tamaa kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa GB 64 mara baada ya hii sare. Kwa upande wako imekaaje mwamba?
Sasa watakuwa sio watu wa mpira. Huwezi kukata tamaa wakati una pointi moja, kwa sababu mara ya kwanza alituzidi pointi ngapi? Pointi 4, tukaja tukazipunguza, alituzidi pointi 5. Tukaja akafungwa 2, sisi tukashinda, tukamzidi yeye pointi 1. Umeelewa? Tukaja sisi tukapoteza tena na Fountain Gate, akatuzidi pointi 1. Na yeye akaja akasuluhu tena na JKT Tanzania, akapoteza, tukamzidi pointi 1. Na sasa hivi na sisi tunafanya nini? Ametuzidi pointi 4, lakini sisi tuna kipolo kimoja kwa sababu jana tumesuluhu na Azam. Kwa hiyo ina maana ligi ni marathon, kwa hiyo vitu vya kawaida. Sasa ukiwa mtu wa mpira hivi vitu unavichukulia ni vya kawaida, lakini kama sio mtu wa mpira basi utachukulia ni la ligi ni marathon, mechi bado takriban 10 mpaka 9, lakini ligi inaendelea. Ligi ya mwaka huu ina intensity kubwa tofauti na ligi ya nini? Ligi ya mwaka jana. Ligi ya mwaka jana au mwaka juzi unakuta watu wanapishana pointi 9 ngapi ngapi, lakini msimu huu tofauti ni pointi moja tu.
GB 64, mwelekeo wa Simba Sports Club bila shaka umeshuhudia katika mchezo huu dhidi ya Azam Football Club. Unaiona Simba ikipata ushindani zaidi ya mchezo wa jana GB 64? Mchezo unaofuata ni mgumu kweli kweli dhidi ya Coastal Union.
Mchezo unaofuata ni mgumu, especially wale ndo jamaa zao wale wale watu ambao wamezaminiwa na GSM. Kwa hiyo wakija upande wa pili huku huwa wanacheza game tough, lakini upande unaofuata huwa wanacheza game ya kawaida. Lakini sisi kama Simba tumejipanga na naamini kabisa tunaenda kupata pointi 3 ili gap lisiwe kubwa.
Kama una matumaini bado mwamba, licha ya yote yaliyotokea.
Mimi nina matumaini na nina uhakika kabisa msimu huu si ndo mabingwa.
Kuna baadhi ya mashabiki wameonekana wakipiga kelele kweli kweli kulaumu uongozi, lakini pia kuwalaumu baadhi ya wachezaji kutokana na matokeo yale ambayo yametokea dhidi ya Azam Football Club. Wewe kama mwamba GB 64, mtu unayejua football, una nini cha kuzungumza kuhusiana na hili?
Sisi kama watu wa football tunatakiwa tutulie. Sawa, especially watu wa Simba, kwa sababu Simba timu yetu inatengenezwa, lakini inatengenezwa ikiwa tayari ishagain momentum na ina uwezo wa kupambania kikombe cha aina yoyote. Kwa hiyo sisi hatuna cha kupoteza, lakini kikubwa mashabiki tunatakiwa tuendelee kuipa support team, tuendelee kuwapa support viongozi wetu ili waendelee kutengeneza timu yetu na wachezaji waendelee kuipambania timu. Lakini kwa draw ya jana ni vitu vya kawaida, kwa sababu kama wewe mtu wa Yanga akikucheka au akikuuliza kwa nini umetoa sare, muulize wewe umepata pointi ngapi kwa Azam. Sisi tuna pointi 4 tayari tushamaliza mechi zote mbili, duru la kwanza na duru la pili. Duru la kwanza tumeshinda, duru la pili tumetoa sare. Yeye amefungwa moja, bado moja. Je, ana uhakika? Ndio sawa sawa na ile unamcheka mamba wakati mtu haujafanya nini? Haujavuka.
Mchezo unaofuata GB 64, unawaambia nini mashabiki ambao wameonekana kukata tamaa mara baada ya sare hii dhidi ya Azam?
Kikubwa tuendelee kuisupport timu. Tuendelee kuisupport timu, tuwe watu wa mpira. Kutoa sare na Azam, Azam ni timu kubwa, imewekeza, ina wachezaji wengi professional, yani the same like Simba, the same like Yanga. Tena ina wachezaji wengine bora kabisa ambao hata wakitoka Azam wakija kwenye timu zetu hizi wanaisaidia. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kutoa sare na Azam. Vitu vya kawaida.
Mpinzani wako ni kama amefurahi mara baada ya ile sare, kwa maana gepo limepungua kidogo. Ana uhakika kwamba hawezi kushuka pale. Unamwambia nini mwamba?
Kushuka atashuka tu, kushuka atashuka, tarehe 8 ipo.
Tarehe 8 kama atoshuka na hizi timu zake anazokutana nazo, lakini mimi nina uhakika tarehe 8 tunamshusha. Na hii game ya jana ndio imetupa game appetite ya kushinda mechi ya tarehe 8, kwa sababu haina jinsi. Lazima tushinde tarehe 8, tushinde na Coast na tushinde na nini? Tushinde mechi nani na Yanga tarehe 8.
Tarehe 8. Mwamba, mnaonekana ni kama wana Simba wengi hamjafurahi kutokana na kile ambacho kimetokea, lakini watu wengi wameonekana tamaa GB 64. Simba mnatakiwa kufanya nini katika kipindi hiki, kwa maana ya kwamba mna mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Masry utakaochezwa kule Misri, lakini pia na hapa wana Simba wanaonekana kugawanyika mara baada ya matokeo haya, unawaambia nini mwamba?
Na hichi ndo nawaambia, kwa sababu Simba without slogan ya Simba nguvu moja, sawa, ni sawa sawa na hakuna. Sawa, na afu sisi tuna mashindano makubwa tofauti na mwenzetu. Mwenzetu yeye shindano lake ni moja tu sasa hivi la ligi na FA, mashindano ya ndani. Sisi tuna mashindano ya kimataifa. Sasa tukianza sasa hivi kuvunjana moyo, ina maana tunaweza tukaenda kufeli hata katika mashindano ya nini ya kimataifa. Kikubwa ni kujipa nguvu na kujipa imani, kuweza kuisupport timu na kupambana ili wachezaji waweze kupambana katika mashindano yote, kwenye ligi, kwenye FA pamoja na mashindano ya nini ya kimataifa ambao shirikisho ya robo finali ambao draw ishapangwa, tunakutana na Al Masry. Sawa, kwa hiyo kikubwa tuendelee kupambana, kuipambania nini? Kuipambania timu ili tuwape nguvu wachezaji na viongozi wajue kabisa kwamba wako na sisi bega kwa bega.
Wale ambao wanapeleka lawama kwa wachezaji, kocha Fadlu Davids wanasema kwamba jana alichelewa kufanya sub baadhi ya wachezaji. Wewe unawaambia nini?
Tungeshinda mimi nadhani wangemsifia, ni vitu vya kawaida sana. Mwalimu, tuheshimu kwanza professional wa mtu. Yeye ndo alikuwa anaiangalia timu, ilikuwa haijafanya tatizo lolote. Ile ni mistake ya kawaida kwenye mpira kwa sababu imetanguliwa, tumefanya comeback, sawa eh? Tumeshinda. Mbona pale wakati tumeshinda hamjasema kwamba alichelewa kufanya sub? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Matatizo kama haya yakishatokea kila mtu anazungumza la kwake, lakini kikubwa sio kipindi cha kulaumiana, sio kipindi cha kuwalaumu wachezaji, tunaweza tukawavunja moyo.
Mchezo unaofuata mtani wako anakwenda kukutana na Pamba Jiji ambaye wewe ulipata ushindi kwa mbinde kweli kweli pale jijini Mwanza. Unamwona Young Africans akipata ushindi katika mchezo huu?
Hawa ndo wale wale. Yaani ndo wale wale, mdhamini mmoja, timu zote 8. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na nini, kutakuwa na game intensity. Kama alivyosema mwalimu wao kwamba Yanga hapati game intensity. Umeelewa? Lakini kikubwa kinachoonyesha wakikutana na nani? Wakikutana na hizi timu ambazo ziko nini? Ziko zina udhamini mmoja, ndio inakuta inakuwa game kama hiyo. Lakini kikubwa wakikutana na Simba huwa wanakaza, wakikutana na Yanga huwa wanalegea. Lakini mimi kama GB 64 ili swala tulishalizungumza kipindi kirefu, isiruhusiwe mdhamini mmoja akadhamini vilabu zaidi ya viwili, kwa sababu duniani kitu kama hichi kinakuwa hakipo na hakijawahi kufanya nini, hakijawahi kutokea.
Maliza na hili hapa, zungumza katika na mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo unaofuata na michuano ya kimataifa kwa ujumla GB 64.
Watu twende Tanga na watu wa Tanga waipokee timu, sawa, wahakikishe pointi tatu zinafanya nini, zinapatikana, ili tuweze kufanya nini, kuendelea, sawa, kubakia na gepu la pointi moja, ili tarehe 8 tumtikise nyama huyu bwana, sawa bwana, ili tuweze kukaa kileleni na ikiwezekana ndio mechi itakayotangaza ubingwa, mechi ya tarehe 8, lakini tusipoteze tena, tusidondoshe tena point.
Nikushukuru sana.
Asante sana.